Amen. Karibu mama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Rosita Mwagama.
Amen.
Kwa jina lingine naitwa Mama Jumbe, yule aliyeondoka hapa na mtoto mlemavu, wengi namjua. Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimependa kwa mahubiri. Mungu akubariki kijana.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, uendelee na upendo na uniombee katika mapito yangu ni magumu mno.
Amina. Amina. Umepona kwa jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaendelea sana kwa kuwa moyo wangu una majonzi kuhusu familia yangu.
Amen.
Nina uzao mtafaruko ambao nimezaa mimi, mwingine yupo wodini, wengine wapo shuleni, ambaye ni mguu mmoja mkono mmoja. Mungu amenipa zawadi hiyo.
Amen.
Nilisikia mtoto wangu mmoja amefanyiwa operesheni, nikaja nina hazina amenipa Mwenyezi Mungu hapa, nije nikabidhi angalau niiuze ikanisaidie. Mwanangu wa kwanza akanifukuza na kunikana. Mungu nisimamie, Mungu nisimamie.
Oh, Jesus.
Mbona mapigo yangu magumu mno.
Mungu ameshasikia kilio chako na machozi yako yanaenda kufutwa leo kwa jina la Yesu. Kanisa sema amen. Mungu anaachilia faraja mpya katika jina la Yesu. Mama, umeokoka?
Nimeokoka, nimeokoka, ndio maana napenda niungane naye.
Amen. Basi geukia madhabahuni huko, weka mikono yako miwili kifuani, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu.
Bwana Yesu,
E Bwana Yesu, unitetee na kunilinda, uniongoze na kunipigania.
Bwana, unitetee na
Kila vazi jeusi nililovikwa mimi na kizazi changu katika jina la Yesu.
kila vazi
E Bwana Yesu, ninakuhitaji saa hii, samehe makosa yangu niliyoyafanya kwa kujua au kutokujua, kwa kuwaza, kwa vitendo. E Bwana Yesu, unisamehe.
Bwana
Nakuja kwako Yesu, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Bwana, ukasikie maombi yangu, ukasikie kilio changu kwa machozi haya Bwana.
nakuja kwako Yesu, ninakuhitaji, nasikia kilio
Yeyote aliyeshindana, yeyote aliyefunga chochote kwenye maisha yangu, akapigwe na kuanguka, akapigwe na kuanguka kwa machozi haya Bwana, ninakuita Yesu.
chochote pigwa na machozi, ninakuita
E Bwana Yesu, unitetee Bwana. E Bwana Yesu, unipiganie Bwana.
Bwana,
E Bwana Yesu, unilinde Bwana, katika jina la Yesu.
Bwana, katika jina la Yesu.
Jina lako nani mama?
Rosita Mwagama.
Loswita, Loswita Mwagama.
Rosita Mwagama.
Una watoto wangapi?
Nina watoto sita.
Sita.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Eh?
Ndiyo.
Hauoni mafanikio yoyote. Jesus. Weka mkono wako tumboni, kwenye kitovu chako kamata, kamata kwenye kitovu, kwenye kitovu kamata.
Sema kamata kwa kitovu chako.
Rabosi rikasika rabosakatenemosi. Jesus, Jesus, Jesus. Roho ya mafarakano iliyofarakanisha mama na watoto, hiyo roho haitakaa tena ndani yake. Ninakomboa uzao sahihi, nakomboa uzao, naachilia nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa damu ya Yesu ninakomboa uzao, kwa damu ya Yesu ninafungua uzao. Watoto wote sita ninawafungua, ninafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua fahamu zao, nafungua akili zao, ninatamka Efata Jesus. Utasikia nguvu na utasikia nguvu kwenye tumbo hili.
Utasikia nguvu kwenye tumbo hili. Ninaanza kuanzia mtoto wa kwanza, ninakomboa, nakomboa uzao, nakomboa uzao, nakomboa uzao, nakomboa uzao, nakomboa uzao, nakomboa uzao. Mtoto wa kwanza ninakomboa, mtoto wa pili ninakomboa, mtoto wa tatu ninakomboa, mtoto wa nne ribosakatenemosika rakasika rabosakatenemo yeketenemosi ribosakatenemosika rakaseketetenemosika rabosakatenemo. Jesus. Una mawasiliano gani na mtoto wa nne?
Yupo wodini saa hizi.
Eh?
Yupo wodini Mlimba kule.
Yuko
Kafanyiwa operesheni sana, nitaka nikodishe mashamba. Mtoto wa kwanza ananifukuza, ananisikia, anasema mimi nitamuua, anitumia kitongoji. Mungu wangu, mashamba ya kwangu, vitu vya kwangu nimemkabidhi kwa ajili ya matatizo ya mwanangu ambaye ni Aloisi, amezaliwa mguu mmoja mkono mmoja, nikamkabidhi yeye, amevikuta. Mungu nihurumie mimi.
Sikiliza mama, sikiliza mama, nimeona giza linamzunguka mtoto wako wa nne. Achana na hivyo vingine vyote. Mtoto wako wa nne yuko wodini.
Yupo godini, amefanyiwa operesheni, yupo kule kampu, na hiyo ndio
Ni
ana mapigano sana hapa hapa, watu mpaka walienda kunyolewa kwa ajili yake, wakawa wanataka kumua, na saizi yupo kule kempu.
Simama, simama, simama. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo mama, tuliza ufahamu wako. Upo kwenye madhabahu. Madhabahu inaachilia majibu ya kweli, majibu yenye nguvu. Tuliza moyo wako, usitamke maneno ya kuonewa kwa watoto wako, sababu kuna nguvu inatoka hapa. Sawa sawa. Usiweke kinyongo kwa mtoto wako yeyote kabla sijaomba. Tayari umeachilia, hauna kinyongo.
Amina. Sina kijongo kwa maana watoto wangu wote nawapenda, nawapenda wanangu.
Ni hicho. Amina. Sasa nataka niombe, nataka niombe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka neema ya Kristo na nguvu ya Bwana ikasimame. Uzao wake, uzao wake ninaukomboa sasa, na matunda ya uzao anapokea. Kila uharibifu wa adui hautafanya kazi kwenye uzao huyu, hautafanya kazi kwa mama huyu. Ninavunja hilo agano, hiyo madhabahu ninavunja na kuipasua. Ninamkomboa mtoto huyo wa nne, na hilo giza lililomzunguka ninaliondoa sasa, ninaliondoa saa hii, ninaliondoa hilo giza ribosikatatanamossi yeketenemos rabosakate yeketenemosika riposakanamosi, ule ufalme wa giza ninauapisha kwa moto, kwa moto wa Bwana. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaongeza moto kuanzia chini ya unyayo, kuanzia chini ya unyayo, naongeza moto kuanzia chini ya unyayo. Achilia ewe roho uliokamata mtoto wa nne, ewe giza, ninakuondoa kwa jina la Yesu. Rabosakatenemosika, ninaruhusu moto ukazunguke sasa. Ninakamata ile kempo, hospitali ya kempo, ninakamata sahihi na ninaamuru malaika wa vita Mikaeli na jeshi lake likafike mahali pale. Imeandikwa Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno uwaponya uwaondoa katika maangamizi yao, nami ninalituma neno likiambatana na malaika wa vita katika mtoto yule. Ninatamka neema ya ukombozi, neema ya ukombozi. Malaika tayari wameshafika na wameshashuka, na ile hodi aliyoko mtoto wa nne wa mama huyu, ninatamka ulinzi juu yake. Chochote ambacho kinafanyika, ile maneno yao, dua zao, mipango yao, ile roho ya kafara haitafanya kazi. Ile roho ya kafara haitafanya kazi juu ya mtoto wa nne. Ninatamka neema na kibali, uzima na ukombozi katika jina la Yesu Jesus, katika jina la Yesu Jesus. Rabosakatenemosi rikaseke yende ribosa rakasakate Yeketenemosika raposakatete rikasika ramosakate. Power Jesus, power Jesus, rabosi yekenemosi. Power Jesus, ribosakateteteremosika. Ninaachilia nguvu ya ukombozi, ukombozi, mtoto wa tano na mtoto wa sita. Ninakamata watoto wote, naachilia nguvu ya ukombozi. Power Jesus. Ulifunga kupitia mtoto wa kwanza, nami ninafungua kupitia damu ya Yesu Kristo ya mzaliwa wa kwanza katika wafu. Chochote kilichouliwa kwa mama huyu, chochote kilichouliwa, ninatamka ukombozi, naongeza nguvu, ukombozi, na ile madhabahu inavunjika, ile madhabahu inavunjika, madhabahu inavunjika, ngome inavunjika, madhabahu inavunjika, na ufalme wowote ulioshika mama huyu, ulioshika watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana, naachilia nguvu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nguvu kama tetemeko, kuanzia chini ya unyayo mpaka jotos, kuanzia chini ya unyayo mpaka jotos, ninaachilia nguvu Jesus, Jesus, naachilia nguvu, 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 naachilia nguvu kwa jina la Yesu. Power Jesus, power Jesus. Angalia, mwacheni, mwacheni. Naachilia nguvu, naachilia hatua mpya kuanzia sasa, kuanzia sasa anakombolewa yeye na uzao wake. Naachilia nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu kama tetemeko, nguvu kama tetemeko, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Jesus, Jesus. Weka mkono wako wa kushoto hapa. Rabosakate yendemosi risakate rabosakate nemosi. Kuna watu walizungumza heshima wa mama huyu asiheshimike hata kwa watoto wake. Jesus, walichukua heshima na utajiri. Ninatamka neema, ninatamka ukombozi. Weka na hiyo, ninaachilia nguvu. Tazama macho yangu, tazama macho yangu, naachilia nguvu kwa dakika moja, kwa dakika moja. Huo ufalme unateketea kwa dakika hii, kwa dakika hii tu utasikia nguvu inaingia kwenye mikono. Tazama macho yangu, na macho yangu utayaona miali ya moto, utashindwa kustahimili kuyatazama macho haya. Kwa jina la Yesu Kristo, imeandikwa, macho ya watumishi ni miali ya moto, macho ya watumishi ni miali ya moto. Ninaongeza nguvu ya Bwana na roho yoyote iliyokamata nafsi ya mama huyu, iliyekamata watoto wa mama huyu, ninaiapisha kwa moto. Macho ya watumishi ni miali ya moto. Tazama macho yangu, usikuepeshe. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, na utaishiwa nguvu na utaendelea kusimama, utastahimili kwa nguvu hii. Inaingia ndani yako mama, nguvu ya ukombozi inaingia, nguvu ya ushindi inaingia, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako, inaingia ndani yako. Angalia, naingiza hiyo nguvu, utaishiwa nguvu. Rabosika rikasakatenemosi rikasakatete yendemosi. Macho ya watumishi ni miali ya moto. Mama, usikuepeshe macho, tazama macho yangu, tazama macho yangu, tazama macho yangu. Macho ya watumishi ni miali ya moto, ninaachilia miali hiyo, usikuepeshe. Kwa nini unakuepesha eh? Tazama macho yangu, rabosika rakasekenemosi. Jesus, tazama, kuna nini unasikia eh?
Nasikia mikono inakufa ganzi.
Inakufa ganzi, hiyo ni nguvu. Sasa usibabaishwe na hicho, tazama macho yangu. Jesus, nakomboa, nafanya ukombozi, naachilia nguvu. Power Jesus, rabosi, power Jesus, narudisha kila kilichoibiwa, Ile miaka iliyoliwa na nzige na palali na marumaru ninarudisha, na hiyo roho ya maparalyze, hiyo roho ya kupooza ninaidaunisha Jesus, naidaunisha, naishusha hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, down Jesus, down in the name of Jesus. I say in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inakamata moto hii mikono, hii mikono inakamata moto, na moto unapenya, na moto unapenya, na moto unapenya, na moto unapenya, na moto unapenya. Ninauongeza moto, ninaongeza moto, ninaongeza moto kwa jina la Yesu. Jesus, moto na nguvu ya Bwana ikasimame. Hiyo roho na huo ufalme ninauapisha kuanzia sasa. Huo ufalme ninauapisha kuanzia sasa. Huo ufalme ninauapisha. Achia, achia maisha yake. Ninakuamuru sasa, achia, achia maisha yake. Ninakuamuru ewe ufalme, hauna nafasi tena. Ewe roho mauti, ewe roho mauti, hautakamata tena. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Ewe roho mauti wa kuuaua kila kitu atachofanya, wa kuuaua maisha yake, wa kuuaua watoto wake, wa kuuaua mafanikio, ewe roho mauti, Jesus. Kwa madhabahu hii inaachilia majibu juu ya mama huyu, inaachilia majibu juu ya mama huyu. Ewe roho, we ni nani? We ni nani? Jini simba, we ni nani? We ni nani? We ni nani? We ni nani? Umekamatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu umekamatwa kwa mamlaka ya kimbingu, kwa mamlaka ya kimbingu ninaachilia shwari kuu juu ya mama huyu, shwari kuu juu ya mama huyu. Ninakuamuru sasa, ewe roho, we pepo mauti, ewe pepo, umeshakamatwa kwa jina la Yesu, na kwa mamlaka nilionayo ninakuapisha kwa moto, ninakuapisha kwa moto. Hautaua tena chochote kilicho cha kwake, na hiyo ulio mafarakano uliyoyasababisha, na hiyo migongano uliyoisababisha, ewe jini, ewe pepo, ewe roho, ninakuapisha kwa moto. Jesus, ninakuamuru sasa, achilia maisha yake. Ninafungua kila ulichokifunga, nafungua kila ulichokifunga, nafungua kila ulichokifunga, nafungua kila ulichokifunga. Ninakuapisha kwa moto, ninatamka neema na ukombozi juu ya mama huyu na watoto wake.
Sita mwaka kwa madhabahu hii ninaachilia juu yake, juu ya watoto wake.
Kwa madhabahu hii inaachilia majibu juu yake, juu ya watoto wake. Tunakomboa kila kilichozikwa, tunakomboa kila kilichotekwa, tunafufua kila kilichozikwa, tunashinda zile madhabahu zao, tunaziteketeza kwa moto.
Tunakomboa kila kilichozikwa, tunakomboa kila kilichotekwa, tunafufua kila kilichozikwa, tunateketeza.
Tunakuita sasa.
Tunakuita sasa.
Nani anaitwa? Roswita nani? Roswita Mwagama, tunakuita wewe na watoto wako, wewe na nyumba yako.
Roswita Mwagama, tunakuita wewe na nyumba yako.
Roswita Mwagama, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
Roswita Mwagama,
Amen. Amka. Mama anashangaa. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje?
Mimi mzima.
Hmm? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Sasa hivi
Sasa hivi kule nyumbani niliondoka, nilienda kanisani.
Ulienda kanisani kwa na hapo uko wapi?
Bado.
Yaani ufahamu wake ulikuwa haupo hapa, kwa maana hata amekuja ufahamu umeikiwa na mtu, yaani amekuja tu. Amina. Nyumbani kwenu wapi?
Nyumbani kwangu niko kuwa naishi msifuni kule.
Msifuni wapi?
Msifuni.
Wapi?
Songa mbele kule.
Wapi?
Ila saa hizi naishi Dar es Salaam.
Unaishi Dar es Salaam? Eh?
Ndiyo.
Okay. Na hapo umefikia kwana?
Kwenye mji wangu.
Kwako kabisa.
Nikapokelewa na jirani.
Na jirani yako. Okay. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Nashukuru.
Kuna madhabahu ifaje? Imekuacha. Sasa hapa mwanangu, baada ya kutoka hapa, nenda kapiga ugali vizuri, unywe maji vizuri, ushibe vizuri, umekombolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, Asante kwa uweza wako, asante kwa kunifungua, Asante kwa kunikomboa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, asante. Asante.
Ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wa jina lako.
Kwa uaminifu wa Asante Yesu kwa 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 jina la
Asante Yesu kwa kuniponya na kunifungua kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, ninatamka neema na kibali, ukasimame na kuendelea kutenda muujiza kwa jina la Yesu. Nami kama mtumishi wako ninatamka ondoleo la dhambi juu ya maisha yake, ninatamka kufunguliwa kwake na watoto wake kwa jina la Yesu. Ninatamka neema na kibali, uzima na ukombozi, ukasimame juu ya maisha yao, ukawatetee na kuwalinda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sema amen. Barikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndo amelazwa, wamembeba huko mashambani, wamempeleka huko.
Lini alimbeba?
Wamembeba jana.
Sasa mama, wewe ndo kuwafungua wanao, kwa sababu kwa principle ya andiko anasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na miaka mingi duniani. Kwa hiyo kama mtoto amekudharau, machozi yako yanamlalua. Sawa sawa.
Na ameshamlalua, yuko ulinzi.
Sasa inabidi na ameshamlalua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wewe ni kusema kwamba mimi mwanangu nimemsamehe, nenda kamuone mwanao, sawa sawa, afu mwambie mwanangu, inabidi ubadilike na uokoke, sawa sawa.
Amina.
Nenda utanipa maendeleo ya wanao. Amina. Uzao wako umekombolewa na kuwekwa huru na matokeo mazuri utayaona kwa watoto wako kwa jina la Yesu, sema amina.
Amina.
God bless you. Mama, ukafanikiwe zaidi kwa jina la Yesu. Wenyeji, umeona mama yetu hapa kaleta mtu, si umesema na umemleta mwenyewe? Barikiwa, leta watu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wenyeji oye! Wenyeji tupo, jiandaeni kwa fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Tazama kwa kile ambacho mama, njoo, naomba hitaji lako moja tena jingine. Unataka Mungu akutendee nini? Hiyo ni ofa ya Mungu sasa.
Nataka Mungu aendelee
Hitaji moja, sio kuwatetea, anawatetea. Hitaji lako, hiyo ndo ofa imetoka mbinguni. Mbingu zimesema, na kama alivyojibiwa mwanao akatoka jela kwa siku moja, maombi ya siku nusu siku, tuseme nusu siku, Mungu akafanya kitu. Mungu, mbingu zimeruhusu sasa uombe hitaji jingine je moja, kwa sababu umeleta mtu mmoja mwenye shida. Mbingu zinafurahi kwa ajili ya huyu mtu, na Mungu atafungua mambo yako. Naomba utaje hitaji moja moja moja.
Kunileta kanisani.
Hilo sio hitaji. Mungu, hiyo ni kazi yake. Naomba ufikirie, sawa? Nikupe muda wa kufikiria. Unahitaji Mungu akutendee nini? Mbingu zimesema utaje hitaji moja ili Mungu akalifanye na kudhihirisha zaidi. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, ninatamka neema na kibali, uzima na ukombozi kwenye maisha yake katika jina la Yesu, amen. Bless you, mbarikiwe. Shikaneni mikono kama mikono yenu ilivyoshikana ndivyo ambavyo uzao wenu kashikane kwa jina la Yesu. Sema amen.